عام.
تكون بعد إتمام شعيرة أيام أو قبل أيام wa Ramadhani ambao inapambaukia siku ya Eid.
Allahu Akbar.
Ya kupeana. This is the day of giving. Hii ndio siku ya huruma na ni siku ya kufurahi, na ukiwa unacho usitarajie kwamba mwingine anacho kama wewe. So ukiwa nacho peana, peana, kwa sababu leo ndio siku ya kupeana. Na tukubali kwamba tumekuwa wengi, na katika mambo ya uongozi ama uwakilishaji, kitu kinaitwa representation is very critical. Yaani kila mtu ajisikie mimi nimewakilishwa kwa njia moja ama ingine. Na mimi I feel encouraged that we now have a broader conversation. Kila mtu, for far too long the politics of our country has been first past the post. If you pass the post, it's done. The rest that remain behind have no say, have no meaning, have no contribution in whatever way in their own government. So wacha tuunganishe Wakenya. Wacha tuunganishe Wakenya. Iko haja ya kuunganisha Wakenya. The greatest problem in our country that has been here with us for a long time is the politics of exclusion. Kama mtu anafanya siasa akijua mimi jamii yangu haina nafasi. That we want to change. We want to change that so that kila mtu awe na njia ya kusema ama msemo katika serikali yake. So na vijana pia wawe watulivu tu. Haisaidii kupiga mtu kipanga umuibie. How would you feel kama umempiga mtu panga umuibie? How would you feel kama mama yako ndio amepigwa panga na mwingine? How would you feel? Ama dadako, ama babako. So let's just be careful. Unajua, tuwe tu watulivu na tuamini Mwenyezi Mungu. Yeah.
Tunawaomba, kuna wale ambao siku ya Ramadhani labda hawakuweza kufunga, walikuwa wagonjwa. Unao Shawali hii, umepatiwa mwezi mzima kufunga zile sita. Mwanzo unaweza kulipa alafu ukafunga zile sita.
Kuna tofauti hizi kwenye vitabu. Je, tutosheke na mwezi mmoja wa kimataifa ama kila watu wawe na mwezi wa kwao? Ni tofauti ambayo kwamba inakubalika kwa mtizamo wa Kiislamu. Muhimu tu Waislamu wawekeane heshima, wasivunjiane heshima kwa sababu ya tofauti kama hizi. Serikali iweze kuwajibika na kukomesha magenge ambayo kwamba tunayashuhudia, na mbali na hivyo pia waweze kubuni kazi ambazo kwamba zitaweza kuwasaidia kwa njia moja ama nyingine, kwa sababu idle mind it's devil's workshop. Wakiketi idle lazima watafanya mambo ambayo kwamba wanayafanya.
Naitwa Hussein Abdulsalam Habshi. Sisi ndo wakuu wa mbuzi hapa maeneo ya Kikoani. Mwaka huu imepungua bei kwa sababu ukame, jua ni kali sana, wafugaji wanabidi wanauza yani kwa ajili isidhoofike. Na mbuzi sasa hii ziko duni sana.